Kukosa mafanikio hasa ya kifedha ni moja kati ya silaha anayoitumia shetani kuvuruga maisha ya watu wa Mungu. Na hiyo isiwe tu njia peke yake ya kusababisha kumwabudu Mungu. Ifike hatua unamwabudu Mungu hata kama hajafanya, endelea kumwabudu Mungu. Endelea kumpenda Mungu kwa sababu hata asipofanya bado yeye ni Mungu. Sasa nitakwambia tunaposonga hapa mbele ili uweze kuelewa ufanye nini sasa. Usikubali hapana kama jibu. Kataa. Hapana sio jibu la kubeba. Wewe ni mwana wa Mungu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, wewe hutaki kubeba hapana kama jibu. Labda maelezo yako hapa ambayo anasema ndani mwake ya kwamba nimeituliza hii kwa sababu nataka ukue. Nimetuliza hii kwa sababu sio nyakati au wakati. Alisema mtumishi wa Mungu mmoja, nilimsikia akasema ya kwamba ukivaa nguo ya miaka 2 ijayo utatembea uchi ndani ya miaka 2 ijayo. Lakini ukiwa unaelewa hii, hautaishia hapo, ni kweli kabisa. Lakini kwa sababu unajua Mungu, maandiko yanasema hivi, utaonja utukufu ujao. Utukufu unaokuja utauonja. Na mimi namshukuru Mungu kwa kusema kwamba onjeni muone. Onjeni muone. Onjeni muone. Kwa hiyo ukiona nimevaa hii nguo kama ilikuwa inategemewa kwamba nivae miaka ijayo, naonja tu ili niweze kuona ya kwamba Bwana ni mwema. Kwa hiyo asije akanishtaki kwa sababu nilivuta vitu vinavyokuja. Ni kwa sababu naonja nione ya kwamba Bwana ni mwema. Nimependa sana jinsi Biblia ilivyoiweka. Test the glory, the coming glory, the future glory. Hakikisha unaionja utukufu unaokuja. Hivi unajua ya kwamba unaweza ukaonja utukufu ulioko mbinguni? Mimi naonja tu. Ikifika huko ndio nitakula sasa. Hapa naonja. Mpishi akiwa jikoni, akiwa naonja ili tu atoe shuhuda nzuri ndani ya akili zake ya kwamba ni kile kitu ni kizuri. Anajenga shuhuda, si ndio? Yaani hata kama analeta akiwa na uhakika. Unajua mtu anayekwenda kupeleka kuongea Mungu akiwa na ushuhuda, anaongea kwa ujasiri. Kwa sababu ana shuhuda ndani mwake, ameshuhudia. Lakini naomba nisisitize hili pia. Tumeitwa kuwa mashahidi wa nani? Sisi ni mashahidi. Sasa huwezi kuwa shahidi na usiweze kuonja. Kwa hiyo mimi nimeonja kama shahidi. Ikishindikana kuonja iliyopo, basi tutarejeshewa miaka iliyoliwa na nzige na tunutu na madumadu, jeshi kubwa la Bwana. Tutarejeshewa. Kwa sababu kuna mengine pia haukuwahi kuigusa huko nyuma, utarejeshewa. Yako nyuma yalipita huko nyuma. Unajua paka wazee wakashangaa waliokaa kwenye meza kuu ya kwamba umetuletea divai ya kwanza mwishoni. Hii ndio ilikuwa inatakiwa kutangulia. Hii aina hii ndio ilitakiwa kutangulia. Alafu wewe unauleta mwishoni. Naomba nikuambie tafsiri yake ya kwamba utukufu wa mwisho ni bora kuliko utukufu wa kwanza. Ni bora zaidi, ndio maana tunaenda utukufu hata utukufu.